Kijana ameingia leo kuyajibu maswali magumu ya sakata la ndoa huku Marekani. Kijana, hivi ukipewa nafasi uingie sokoni uoe hapa USA, kitu gani au vitu gani ambavyo unazingatia?
Mimi vitu ambavyo nazingatia zaidi ni heshima, maelewano, ustaarabu, na mwanamke ambaye anaenda kuoa awe anavaa mavazi ya kujistiri na pia awe mcha Mungu, kitu kama na hicho.
Baada ya hapo utakutana na swala la kuoa pesa nyingi sana, ambapo ni kama milioni 20 hivi ya dola za Kimarekani. Sasa wewe, hili swala la bei kupanda, wazee kupandisha pesa, unaona ni nzuri au kuna changamoto yoyote ambayo wewe unaona utakutana nayo?
Bei sio nzuri kivile, kwa sababu utakuwa umempenda mwanamke na inabidi tu umuoe kwa sababu umempenda, lakini kiukweli bei ni nyingi sana kwa sababu kwa hali ya Marekani sio rahisi kupata hizo pesa kihivi hivi, so inabidi kwanza uwaso na ufanye kazi kwa bidii miaka na miaka ili kupata hizo pesa, so sio rahisi.
Ikiwa sio rahisi, lakini umefanikiwa kuoa, yani mwanamke ameingia ndani, umepata jiko, kitu gani ambacho unaweza ukamshauri mke wako kabla ya mambo yote hayajaanza kutiki?
Kwa huko Marekani inabidi ani support kwanza kwa kazi ndogo ndogo. Kama amekuja na elimu huko nyumbani kwao, inabidi ajiongeze, aweke focus, inabidi tu atafute kazi na tuanzie maisha hapo hapo.
Baada ya ninyi kuanza maisha, tunajua kuna vitu vingine ambavyo vinatokea vya maisha, lakini tuzungumzie hili swala la kuoa, yani kwenda kwenye masherehe haya. Mtu unamwoa mwanamke anakuwa mtu ambaye amependa masherehe sana. Wewe mke wako akipenda masherehe, kuna shida yoyote?
Kwenda kwenye sherehe sio shida, lakini inabidi azingatie saa za kurudi nyumbani, vitu kama na hivyo. Na pia sio kila sherehe inatakiwa awepo, inabidi baadhi ya sherehe awepo na zingine tu asiwepo, kitu kama na hicho. Lakini kwenda kwenye masherehe haijakuwa shida.
Nafikiri katika kumaliza maliza, wewe umeonekana mambo yako ni mazuri na ndoa yako sasa hivi inaonekana itaenda kuwa vizuri baada ya hizi changamoto ambazo zinatokea vijana wengine ambao akioa hizo pesa kuna mambo ambayo yanatokea, wengine wanaachana. Wewe una nini la kuwaambia baada ya wewe kufanya hizo process ili wasitokewe na majanga kama haya ya kuachana, pesa zikaharibika? Nini unaweza ukawaambia?
Kitu cha kwanza lazima umtafute mtu ambaye mnapendana, wewe unampenda na kupenda, na sio tu mtu ambaye umemforce. Yeye akiwa amekupenda ni rahisi sana, na so rahisi ndoa yenu kuvunjika, itadumu, itaenda miaka na miaka hivyo, na utakuwa umefanikiwa katika maisha yako, kitu kama na hicho.
Nafikiri kuna kitu ambacho umesoma hapa kuhusiana na maswali matano ya ndoa hapa Marekani. Ukifuatilia hayo maswali vizuri na ukija kuangalia ukiapply kwenye maisha hapa Marekani, kuna kitu ambacho kitabadilika kwenye maisha yako. Lakini kumbuka migogoro ya ndoa ni mingi sana na watu wanaweza wakaachana hata kwa vitu vidogo. Kwa hiyo sisi tunazungumzia yale ambayo yanayotokea. Ulikuwa na mimi Hussein Kubwa ndani ya Amkeni Wakongomani na Wakongomani pamoja na Afrika nzima. Usisahau kusubscribe chaneli hii kwa sababu imekuja hapa USA kuwaelimisha ninyi vijana.